Mnyuzi,
Kwa uweza wa Mungu Injili inahubiriwa na watu wanafunguliwa.
Watu wa jikoni,
Ni furaha yetu, chakula bora, Injili ihubiriwe.
Watu wa jikoni.
Ni furaha yetu, chakula bora, Injili ihubiriwe.
Naitwa Intalena Evarist, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili na ni mama mkubwa wa tawi kwa mwaka huu, na outreach hii ya Tanga ni yangu ya kwanza mimi kama mama mkubwa wa tawi. Na
Kwa majina yangu naitwa Anna Gifek, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni mama mdogo wa tawi, ambapo hii ni outreach yangu ya kwanza kuwa kama mama, lakini ni outreach yangu ya pili kushiriki katika mambo ya jikoni.
Kwa majina naitwa Agnes Samson, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hapa chuo cha Dar es Salaam. Ni outreach yangu ya kwanza. Pia nipo katika kitengo cha jikoni, na katika kitengo hiki cha jikoni nahudumu kama mama jiko, nikihakikisha kuwa watu wote wa jikoni wanapata chakula kwa muda mwafaka.
Kwa majina naitwa Timotheo Antoni, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza, nasoma jiografia na mazingira. Yes, kama nilivyosema mimi ni mwaka wa kwanza, kwa hiyo hii automatically ni outreach yangu ya kwanza kuhudhuria.
Kwa majina yangu naitwa Epima Kaonda Mwakiarabwe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwaka wangu wa tatu. Namshukuru Mungu kwa sababu nipo outreach sasa hivi ni ya 4 huku Mnyuzi.
Niko na wenzangu hapa tunashirikiana kutengeneza cha mwilini, wakati watu wengine wanaendelea kumtumikia Mungu kutengeneza mambo ya kiroho. Tunamshukuru Mungu anatusaidia, ni mambo mengi anafanya, nasi tunasema asante kwa sababu tunauona ushirikiano kati yetu na kamati mbalimbali. Hivyo.
Kitu ambacho napenda kukutia moyo wewe unayenitazama saa hii ni kwamba ukipewa nafasi ambayo Mungu amekupa kuitumikia, itumikie kwa uaminifu, kwa sababu huwezi ukajua kesho utakuwa wapi au utamtumikia Mungu kwa namna gani. Kwa hiyo napenda kukukaribisha sana sana katika kitengo hichi cha jikoni, wala usife moyo wala usizimie moyo. Unapopewa nafasi kama hii, itumie vizuri na Mungu atakubariki.
Pia nimepata kujuana na watu mbalimbali, kwa sababu the way ambavyo nilikuwa nawajua kule ni tofauti na the way ambavyo nawajua huku. Kwa hiyo hiko ni kikubwa ambacho nimepata.
Tunakuwa na maombi asubuhi saa 11, tunafundishana neno la Mungu, lakini hivyo hivyo katika kupika tunakuwa tunafanya discussion ambapo tunadiscuss labda Bible, masuala ya kiroho zaidi. Kwa namna moja au nyingine nimejengeka kwa namna ya roho.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni kuwa moyo wa upendo, pia moyo wa furaha na kuwa pamoja na wenzangu ambao huenda sikuwafahamu vizuri lakini nawafahamu. Ni kitu kikubwa sana, kinafurahisha sana. Pia kitu kingine, outreach inakupa moyo wa uvumilivu sana, kwa sababu unakaa na watu ambao uko tofauti nao, yani wajui vizuri, tena makabila tofauti tofauti, wengine wanatokea mikoa mbalimbali, tunakuja kukutana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili, nawashukuru sana watu wote pamoja na kina mama zangu pamoja na mamangu Intalena. Mamangu nampenda sana. Mungu awabariki sana. Mnyuzi